Yangu nimekuwa mi binafsi.
Okay, Lulu bwana, sio wakati wako. Anyway, sasa katika kila sherehe bwana waga pakosagi mazengwe mazengwe, yani unaweza ukakuta sherehe ni nzuri, lakini kutoka hapo kuna watu wananuniana kabisa, yani kuna watu sherehe ikiisha waongei kwa sababu ya sherehe, na haya mambo waga yanatokea bwana. Sasa katika sherehe ya Raya sisi tutaangalia ama tutaangazia na kufanyia recap yale matukio ambayo yameonekana kuboa kiukweli katika hii sherehe. Moja likiwa ni wao kuchelewa sana ukumbini, na unajua kuna wageni walikuwa wengine wanakuaga wanaenda kizungu sana, yani mtu ukimwambia saa 12 ukumbini basi saa 12 uko pale. Sasa wao wakawaambia watu saa 12 watakuwa ukumbini, lakini pia saa 12 hiyo watakuwa live Wasafi TV, lakini hakuna hata moja lililokamilika kati ya hayo, yani hawakuwa live mpaka ilipofika mida ya saa 5:05 hivi ndo wakaingia live. So Uswahili kibongobongo hapa sijui kama utakuja kuisha, kwa sababu nchi yenyewe ni ya Kiswahili hii, na ukiachilia mbali kupendeza kwao, lakini kwenye swala la time kiukweli walifeli kwa 100%, na hii wage inatokea kwa asilimia ya sherehe ama appointment nyingi sana hapa Bongo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimezoeleka, na wao pia wanajuaga kwamba Mbongo ukitaka aje saa 3 basi mwambie afike saa 9, utamwona saa 3 usiku ndo anafika. So inawezekana hiyo nayo pia ikawa imechangia kwa wao kuweza kuchelewa sana kuingia ukumbini na kufanya watu walalamike kweli kweli kwamba jamani, mbona mnatusubirisha mno. Kuna baadhi ya vitu jamani, sio kila kitu cha kuropoka kila sehemu. Imagine katika huu ukumbi kuna mama na baba yake Barnaba, lakini pia kuna mama na baba yake Raya. Yaani kuna wazazi wa Barnaba na wazazi wa Raya. Lakini Wema speech yake aliyoitoa kiukweli ni speech ambayo sio nzuri. Yaani speech ilikuwa inafaa atoe kwenye tamasha, kwenye concert huko, kuna vijana vijana watupu, mastaa, wasanii wasanii. Lakini sasa katika sehemu ambayo kuna wazazi kama hivi, na hii kauli ya Wema ambayo ameitoa kiukweli sio nzuri kabisa. Mimi nataka usikize hiyo kauli ambayo Wema alitoa wakati anaahidi zawadi.
Kwamba zawadi ambayo tutatoa sisi, tunataka mwende mkayaendeleze mapenzi yenu katika visiwa vya Zanzibari.
Wewe
Hoteli mtakayoichagua, kila kitu kwa usiku 3, kwa 3 nights, mjidadavue, mjivinjari, ikiwezekana mrudi na kibenzi,
sasa masuala ya kibendi tena hapo jamani yanaingiaje? Unajua bwana, kwenye harusi tu kwanza, swala tu la kukaa pale mbele kwenye harusi tayari kila mtu anafikiria la kwake kichwani. Kuna mtu anawaza hawa leo akitoka hapa. Sasa wewe tena unaenda pale mbele alafu unaanza kuzungumza vitu kama hivi na kwa sio kitu kizuri jamani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sio vya kuzungumza kila mahali, kwa sababu kuna wazazi hapo, unafanya mtu mpaka ana feel shy. Kwa mfano baada ya kuzungumza hiyo kauli, angalia watakavyo react.
ikiwezekana mrudi na kibenzi sana mapenzi.
Hebu ona Raya jinsi ambavyo hata ameona aibu, alitamani hata ageuke upande wa nyuma huko, akae kwa kujificha, lakini jamani sio poa. Okay, sasa tukiachana na hilo swala hapo, kuna huu upande wa wazazi. Kumbuka hii ni harusi jamani, hii sio send off tena. Hapa alitakiwa kae mama na baba yake Raya. Baba yake Raya yuko hai na yuko nje ya nchi of course, lakini kwenye siku muhimu kabisa kama hii ya mtoto wako kweli unashindwa kufika harusini? Really? No. No, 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 no. Hii kitu mimi sijapenda kwa kweli. Binafsi mimi sijapenda. Kwa nini baba mtu usitinge harusini bwana, alafu mama amekaa na rafiki zake? Basi hata upande wa baba ungekuja kutoa support hapo, wa baba wengine wangeonekana pembeni. Sasa hii nini jamani, usingle mother mpaka ukumbini mnamfanyia hivi mama wa watu? Mimi sijapenda. Familia ya baba imemwachia sana jukumu huyu mama. Kwa nini wakati wao wote wanatakiwa kuwa ni walezi baada ya baba kuwa mbali na familia yake? Anyway, Barnaba tumekuwa tukimuona anajitoa sana katika sherehe za watu wengine akiwemo Diamond Platnumz na mastaa wengine kibao, lakini kwenye hii sherehe yake ama hii harusi Diamond Platnumz hatujamuona, isipokuwa tumemuona Esma Platnumz, which is no. Yani Esma sio ndiye ambaye rafiki yake Barnaba. Esma ni msanii, I mean Esma ni mtu maarufu kama watu maarufu wengine. Esma pia ameenda kwa nafasi yake yeye. Sasa Diamond Platnumz akiwa kama mmoja wa watu ambao Barnaba waga anawasupport sana katika sherehe zake, yuko wapi? Yaani unajua Barnaba mpaka amejitahidi kuwa karibu sana na Simba na nini, pengine alihope ange show up, lakini hatujamuona. Kwa nini imekuwa hivi? Hivi kwenye send off pia alitokea kweli? Ama Kuna madaraja jamani ya hawa wasanii kuweza kuhudhuria katika sherehe za watu. Mimi kiukweli nashindwa kabisa kupata jibu katika hilo kwa sababu I hope hata Barnaba mwenyewe alitegemea kumuona Diamond, lakini mwisho wa siku unapewa udhuru, inakuwa sio kitu kizuri. Unajua unaweza ukasema kwa Diamond nani bwana? Kuna ile pride ambayo mtu anakuwa nayo kuona, oh, unaona this is my man, amefika kwenye harusi yangu, mimi naendaje kwenye harusi yake? Yani tukitoa tu mambo ya ustaa na nini, lakini Diamond ni mtu ambaye anasapotiwa sana na watu wengine, alafu tunamuona yuko Bongo anafanya sana challenges za ngoma zake na nini, lakini kufika kwenye matukio ya watu inakuwa tena analeta uvivu, au ndo kwa sababu sasa hivi ana invest sana kwenye mziki wake, kwa sababu alishuka hapa katikati mpaka kina Chinoana maana wanataka kumzidi, so akili yake, fikra na kila kitu anakiwekeza huko, maybe we never know. Lakini pia nikukumbushe tu Diamond ni moja kati ya watu ambao wamekuwa inspired by Barnaba kabla hajatoka kimziki. Yeye mwenyewe ashaigi kukiri hiyo kwamba Barnaba ni moja kati ya watu ambao alikuwa anamuinspire sana yeye kufanya mziki. Yani alikuwa anamsikiza sana Barnaba. Si unajua ile wale wanamziki wa shule shule, nafikiri mnanielewa hapa. Yani kuna mtu unamsikiliza sawa, ukishamsikiza huyo mtu, yani afu unatamani na wewe kufanya mziki. Si unanielewa eh? Lakini sasa kwa sasa hivi ndio hivyo, meza imepinduka chini juu juu chini, Diamond shaka juu. Wakati huo tayari Barnaba sasa hivi ni amekuwa wa kawaida sana. Japo kipindi hiko Barnaba ndio alikuwa wa moto, lakini sasa hivi Barnaba ndio amekalishwa. Ehe. Okay, tukiachana na Barnaba tunaona kuna wasanii wengi wengi wa Clouds kule, wasanii ambao wanakuwa wanasapotiwa sana na Clouds ikiwemo Nandy, lakini pia wasanii wa THT wamehudhuria kwa wingi, lakini wasanii wengine tofauti na hao kiukweli hatuwaoni. Yani tulisubiri kuona katika kwenye sherehe ya harusi watu wakawa wanasema mbona watu hawajajaa, mastaa hawajajaa kwenye hii harusi. Sasa watu wakasema hebu tusubirini jamani, hii ni send off, tusubirini harusi, watu watajaa kwenye harusi. Lakini cha ajabu ni kwamba hata kwenye harusi watu hawaja, mimi mastaa hawajaenda wengi. Tunamuona Lina, yani wanahesabika, unajua. Tunamuona Lulu Diva, tunamuona Rachel Kizunguzungu hapa, sawa eh? Hawa wote ni wa THT hao, Kasoro Diva, I mean Kasoro Lulu Diva hapo. Lakini pia Isha Mashauzi alikuwepo kwa ajili ya kuperform.
Kwake baby nimeshafika wewe, sitaki maneno hata wayalete na maneno mapya baby, nakupenda upofu jamani, mimi ndo nimeshaamua kwake. Walotaka kututia ubaya, Mungu apendekeshe Mungu, sitaki mimi mwingine.
Ila jamani udada anaimba jamani. Sio poa, sauti anayo na sio sauti moja, na sauti nyingi. So katika watu ambao wamefika ndio hao, hatujamuona Kajala, hatujaona watu wengine, hatujamuona Aunty Ezekiel. Watu ni wengi sana wameingia chaka. Na unaweza ukajiuliza kwamba inakuwaje mbona watu hawahudhurii kwenye harusi za wenzao. Jamani, hizi harusi ni gharama sometimes, acha tu tuwatetee. Kwa sababu send off umeshona gauni na umehudhuria. Aya, harusi tena ushone gauni nyingine expensive, kwa sababu ukivaa vibaya tutakuja kukutaja huko katika list ya watu waliovaa vibaya. Sasa mtu anajionelea ni bora akae zake nyumbani kwa sababu hana hela ya kushona magauni mengi, kufanya makeup, kuandaa, unajua kuandaa, kujiandaa kwenda kwenye shughuli jamani sio rahisi kiukweli. Acha tu hawa watu wakae nyumbani, kwa sababu kama mtu alishahudhuria send off basi sio mbaya kama huku kwenye harusi hajafika, lakini kwenye send off ameonekana, sio mbaya. Na hata Wema hatukumuona kwenye send off, wengi tu hatukuwaona kwenye send off, lakini wamefika japo sio kwa wingi ule ambao tutegemea, kwa sababu mnajua Barnaba ana ukubwa wake bwana hapa Bongo, hata iweje, lakini Barnaba bado ni mmoja kati ya mastaa wakubwa, mastaa waliofanya vizuri, anakaribia kwa legend pia. Kwa hiyo ni moja kati ya mtu ambaye anahitaji support kubwa sana kutoka kwa mastaa wengine, unless awe na yeye hakuwa na support wenzie katika sherehe, kwa sababu tukizungumzia Diamond ni tumemuona Barnaba katika sherehe za Diamond, matukio ya Diamond na familia yake hivyo, lakini kwa upande wa mastaa wengine hatujajua bado kama Barnaba alikuwa anahudhuria vya kutosha ama kuna kitu gani behind the tent.